Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana katika michezo. Hii ni BM36 Media. Leo katika michezo kuna taarifa kubwa sana kutoka kwa mchambuzi kinara kabisa Falhan Kihamo, tetesi kuhusiana na Mwalimu baada ya kuhamia pale Young Africans. Tunafahamu pia Selemani Mwalimu toka hamia pale Young Africans hajacheza mechi tatu. Mechi ya Simba na Yanga Zanzibar kucheza, lakini pia mechi ya juzi pia kucheza, lakini pia mechi ya jana dhidi ya Coastal Union ya kucheza. Na sababu inasemekana kwamba tetesi kutoka kwa Falhan Kiham zinasema kwamba Selemani Mwalimu anashindwa kutumika ndani ya Yanga mpaka hivi sasa kutokana na Simba kugoma kumtoa mchezaji kwenye mfumo wa FIFA Connect ambao Yanga wanapaswa kumwombea leseni ya local player. Sababu kuu ni madai ambapo Simba anadai kiasi cha fedha ambacho kinapaswa kulipwa ili mchezaji acheze Jangwani. Hizi ni taarifa kutoka chanzo cha karibu na klabu ya awali ya mchezaji, ikiongeza kuwa muda wowote kila kitu kikiwa sawa atacheza kesho kutwa. Umenielewa? Ndo sababu ambayo inapelekea Selemani Mwalimu mpaka hivi sasa kutopata nafasi pale Young Africans au kucheza. So bado hajapata kibali. So watu wengi wanajiuliza sana na mashabiki wa soka, je, sababu ni kuweza kukimbia baada ya siku ile siku ya Simba Day walimtambulisha, kesho yake tunashangaa saa 9 usiku Young Africans wanamtambulisha. Umenielewa? So je, hii ndo sababu ya hivyo Simba wameamua kurudisha ubaya ubwela kwa Selemani Mwalimu kutokana na issue ambayo inaendelea sasa hivi, umenielewa? Na inasemekana za ndani kabisa kwamba Selemani Mwalimu ni shabiki wa Young Africans kitambo kindaki ndaki ndaki, umenielewa vizuri eh? Ehe, sasa baada ya kupost hiyo tetesi nikaona Ally Kamwe amecomment. Ally Kamwe alicomment akasema, wamekupa ajenda gani upushi? Mwenda au Sele eleweka. Kwa sababu sasa hivi kulikuwa kuna ajenda ilikuwa inaendelea kuhusiana na Israel Mwenda, sijui aliuza mechi siku ya Yanga na Simba, unaelewa hivyo. Lakini pia kitu kikubwa sana kwa Selemani Mwalimu, nahisi Simba hawataki acheze kwanza, lakini inasemekana kwamba mechi ijayo huenda akacheza Selemani Mwalimu na akaanza katika mchezo huu. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni hicho kuhusiana na Selemani Mwalimu. Why achezi, why yupo yupo tu, ndio sababu ambayo inampelekea kufanya hivyo.